Umbea wake sidhani kama atafika. Mama mdogo amepitia njia chanika. Mama mdogo, na kwa umbea wake sidhani kama atafika. Mama mdogo amepitia njia chanika. Mama mdogo. The boss. Manake hapo kwanza ncheke. Wewe unaonekana unatafuta mume kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Sasa hapa leo kwa mganga Dibozi ndo tatizo lako linakwenda kutatuliwa.
Hapana, mume ninaye.
Karibu kwanza ukae. Inaonekana mzimu ulichanganya mafaili hapa. Karibu.
Asante, asante mganga. Nina shida, naomba unisaidie. Nina miaka mingi tangu nimeoana na mume wangu, lakini hata siku moja hatujawahi kuwa na amani. Kila siku ni ugomvi, vurugu, mshike mshike, mtindo mmoja. Nyumba haina amani hata kidogo. Naomba unisaidie mganga.
Usijali bibie, hilo ni dogo sana kwa mganga Dibozi, hilo limekwisha.
Nitashukuru sana mganga.
Haya haya wakuu, mizimu ya kusini, mizimu ya kaskazini, pwani ya mashariki, bara na mlima, mwanakwelekwe, mzimu wa kolelo, vinyamkela, mwanasesele. Shika hii. Hiyo ni nyungu ya mtopela kutoka Kifuru Malamba Mawili. Unisikilize kwa umakini. Ule muda mumeo anarudi kutoka katika shughuli zake, hakikisha unaweka mdomoni, ukae na utulie nacho na uhakikishe hakidondoki.
Tawile. Tawile mganga, Tawile.
Na kwa vyovyote vile hakikisha mumeo hakioni, na ugomvi wako wewe na mumeo utakwisha kabisa, atatulia na ndoa yako itakuwa na amani 100%. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Weka 50,000 hapa.
Hizi hapa mganga.
Una uhakika 50,000 eh?
Ndio mganga.
Mbuzi chakala vitabu nyanga pilipili mkokotevu na lichenche, uende kwa amani.
Wewe mwanamke umeacha humu ndani TV inawaka. Unajua mimi ni shida kabisa, alafu unaacha TV inawaka maana yake nini? Kwanza njoo hapa. Wewe mwanamke, na nje geti liko wazi, umeacha geti wazi, nia yako tuibiwe na wezi, au kwa sababu hivi vitu ndani ununui wewe na nunua mimi, ndio maana roho haikuumi, si ndio? Eh? Kwa sababu utoe hata mia kununua hivi vitu ndani, ndio maana unaacha geti wazi. Unaona zalo zako? Mimi naongea wewe unaondoka, alafu unanikalia kimya, unaona? Wewe mwanamke ndani, hii nyumba naona ishakushinda. Najuta kuishi na mwanamke kama wewe ndani. Najuta, najuta, najuta. Una mambo ya ajabu ajabu kabisa. Unanifanyia mimi kiburi, naongea unanikalia kimya, si ndio? Mambo ya ajabu ajabu. Ndio ulivyofunzwa hivyo kwenu, si ndio eh? Yaani wewe mwanamke una mambo ya ajabu sana. Mimi sipendi mambo hayo. Sipendi kabisa. Sipendi kabisa. Na unajua vitu vingine vya kunaniu kabisa.
Haukutakiwa kuacha mlango wazi, mke wangu. Ukiacha wazi, unawapa wezi fursa kuingia na kutuibia kirahisi. Siku nyingine usiwe unafanya hivyo. Sawa mke wangu.
Bye baby.
Mimi ndo naenda kazini.
Ah, baby, wait, wait, wait bana, subiri.
Nini tena baby?
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema, urudi salama baadaye.
Nikuletee zawadi gani malkia wangu?
Chochote kipendacho baby.
Nikipendacho. Hakuna kingine ninachokipenda zaidi ya wewe.
Basi nenda, ukirudi mimi nitakuwa zawadi kwa ajili yako.
Oh, natamani ningekuwa na uwezo wa kubadili majira sasa, ingekuwa jioni.
Bana baby, nenda kazini utachelewa, jioni itafika tu, mimi nipo.
Okay.
Okay, love you.
Bye. Oh, baby. Kuna kitu nimesahau cha muhimu sana.
Kitu gani baby?
Kukuchum shingoni. Love bite.
Oh, kiss me baby. Thank you baby, nakupenda. Mwah. Bye. Hello.
Naam.
Yaani sijui nikupe zawadi gani. Hii dawa yako ni kiboko hadi kiboko tena. Yaani huwezi amini, ndani ya kipindi cha miaka 5 kwenye ndoa yangu leo ndo tumekuwa na amani. Jana na leo ndo tumekuwa na amani humu ndani. Kila siku vurugu ilikuwa. Nashukuru sana. Asante sana. Umejua kunifaa mganga. Katulia tuli kama maji kwenye mtungi.
Hiyo siyo dawa, hiyo ni pipi tu.
Pipi?
Swadakta. Nilikwambia uweke mdomoni ili mumeo asikione. Nia yangu usifungue huo mdomo wako kipindi mumeo anazungumza, kwa sababu hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mkimya. Kinachokusababisha wewe kugombana na mumeo ni huo mdomo mdomo, mumeo akiongea na wewe unaongea. Kwa hiyo ujifunze tangu sasa, mumeo akiwa anazungumza, mwanamke ufunge bakuli lako. Upo nyonyo, muda mwingine hakuna haja kwenda kwa mganga kutafuta mchawi nani, wakati mchawi ni wewe mwenyewe.
Da, nimekuelewa. Kwa hiyo ndo umeniuzia pipi kwa 50,000?
Mjini hapa.
Da, basi kata jero ya pipi unirudishie hela iliyobaki.
Hela ya konyo.